Is something that I want to say here, and I want to say this as a Kenyan. Acha niweke hii chini. That it is very important when you say that you are a leader, and kwa hii I'm really trying to address the political leadership of this nation. Those ones ambao wako katika opposition na wale ambao wako ndani ya serikali. When you say that you are a leader, okay, even if you're angry because maybe there are things that are not happening in the right way, make sure that even as you feel so angry about some issues, the leadership qualities in you can still be so evident. Okay? And this also includes the way you talk before people. Because even young children, siku hizi because of social media, utapata kwamba watu wanapokea information sahi iko readily available. Now, when young people look at you, can they see someone that they can emulate? Okay? And I've said this, ya kwamba it's both for those ones in the government and also wale ambao wako katika upande wa upinzani. Even if you feel you're angry, even if you feel things are not going as per how wewe ungetaka, can those leadership qualities be evident in you? Because sometimes unaweza ukajipata kuna lugha ambayo unaitumia, lugha ambayo hata kama labda kwa njia moja au nyingine hauelewani na mtu, ni lugha ambayo si ya heshima hata kidogo. Ni lugha ambayo hata wewe mwenyewe sidhani ungetaka mtu akuaddress the same same language. So even as we really talk about the freedom of expression and that freedom that we have even to discuss the issues about our nation, a nation that we love, ni vizuri the leadership qualities that you want people to see zionekane katika kila hali. Isiwe kwamba it is simply because you are angry, kuna lugha ambayo unaweza ukaitumia na kwa njia moja au nyingine iwe ni lugha ambayo hata mtu akikuangalia hivi anasema, "Ah." I think, and I've said ya kwamba this is for both wale ambao wako katika serikali na hata wale ambao wako nje, kwa sababu ni wakati ambapo kuna ugumu wa aina fulani, ndivyo hata your qualities za uongozi zinafaa kuonekana vizuri. Lakini ikiwa eti kwa sababu you feel so angry or maybe you feel there are issues that should be done in a particular way, and then you end up using a language that is so disrespectful, you end up your choice of words, simply because you're angry, unatumia maneno ambayo kwa njia moja au nyingine hata hayawezi yakatajika katika kituo kama hiki, hata vituo vingine vyote. And I think it's a high time to take responsibilities for our actions as leaders. All right? Because wakati ambapo we are having debates about various issues affecting our nation, we are not having those debates so that we destroy this nation. We are having those debates so that the nation of Kenya, we can come together and really reason in a way that benefits this nation. But if we say that the only way of seeking a solution ni katika utumizi wa mambo mengine na lugha zingine, I think hiyo ni njia ambayo ama ni mkondo ambao haufai. Na there's a movie that I always, okay, let me not go there. But ni muhimu kama wewe ni kiongozi, hakikisha hata kama kuna wakati ambapo unahisi kana kwamba una hasira nyingi, hata kama kuna wakati ambapo unahisi ya kwamba unaghadhabika, chaguo lako la maneno ambayo unayatumia, wacha lioneshane ya kwamba kwa kweli wewe ni kiongozi wa hakika, kwa sababu hasira, wakati mwingine utafika mahali unahisi kana kwamba umeghadhabika, lakini maneno ambayo unayatumia, your choice of words, yanaonyeshana ya kwamba wewe ni kiongozi. So viongozi wa nchi hii, is a high time for us, for you, the political class, really to really think about it. Okay? Tunaweza tukakosa kukubaliana kwa kila jambo na katika masuala mengi ambayo yanaathiri taifa la Kenya, lakini ujue maneno ambayo unayatumia yanaonyeshana Yanaonyeshana wewe ni mtu wa aina gani. And you see, wakati ambapo hasira zime take over, hapo ndipo even your true colors zitaonekana. So tujichunge, tusitumie maneno ambayo kwa njia moja au nyingine yataghadhabisha wengine, nao pia wakipata nafasi ya kuzungumza, nao watumie maneno makali zaidi, because by so doing hatutakuwa tunatafuta suluhu, itakuwa mpaka hata ni kuvuruga kila kitu. Kwa hiyo kila kiongozi aliyeko katika serikali na aliyeko nje, utumizi wa maneno ambayo tunayatumia wakati ambapo tunasema ya kwamba tunajaribu kutafuta suluhu la nchi hii, wacha yeye ni maneno ambayo yanalenga kujenga, lakini si maneno ambayo yanalenga kubomoa. As a Kenyan, I thought that was very, very important. Na sisi raia ambao tunafuatilia what the leaders ambao wako katika serikali and wale ambao wako katika upinzani they are doing on social media, wakati ambapo mnaona ya kwamba kuna maneno ambayo yanatumika ambayo hayafai, wewe nao usiende kwenye comments. Na wengine hata ni watu ambao wako katika makanisa wanasema ya kwamba wameokoka. What a shame. When you go to those comments, usiende wewe nawe kuongeza na kusema hey, hawa wako hivi, hawa. Wewe sasa wewe, hata kama unahisi kana kwamba mambo hayakwendi vile ambavyo yanafaa, hakikisha kwamba pia maneno yako unavyoyatumia ni maneno ambayo yanalenga kujenga, si maneno ambayo yanalenga kubomoa. Nasema hivyo kwa sababu I love my country. Nasema hivyo because I'm a Kenyan. Na najua kwamba kila mmoja wetu ana haki ya kuwa katika nchi hii. Lakini kuna vile ambavyo tunaweza kuwa tunasema ni suluhu tunatafuta na tupate ya kwamba ni kusambaratisha, tunasambaratisha nchi. So please leaders, na nimerudia, both in the government na wale ambao wako katika upinzani, wakati ambapo tunajadili masuala ya taifa hili, tutumie lugha ambayo ina heshima, tutumie lugha ambayo inalenga kujenga, tutumie lugha ambayo inaonyeshana ya kwamba kwa kweli sisi ni Wakenya wazalendo, tutumie lugha ambayo haiwezi ikadhihirisha ubinafsi, tutumie lugha ambayo inaonyeshana uongozi ambao tunasema ya kwamba uko ndani yetu. Na raia, wakati ambapo mnakwenda katika hizo comments na kwenda sasa kuchangia huko na kuweka maneno mengine hapo, ujue hivi hii nchi ikasambaratika, God forbid, these people that you're calling leaders, wao wanakule ambako hata wanaweza wakaenda. Wewe utaenda wapi? Wewe utaenda wapi? Where will you go with your children, with that business of yours? Let us be sober. Sijui kama leo ndio tutafanya tega sikio hii. Let's be sober. Let's avoid going to those comments and camping there na kuanza na sasa kuongeza maneno na kusema hey, hawa ukiwaona wako hivi. Is that the way you seek for a solution? Now, I thought that was very, very important because, let's be sober. Even if you're angry, let us see the leadership qualities in you.
Na mwenye sikio asikie vizuri.
Na haukuwa msomo, ila tu ni vizuri kwa sababu mi mwenyewe siwezi nikataka kuona hivyo. Na yeah. Na if you claim to be born again and then wewe ndio unachangia kwenye comments za matusi, ask yourself, how do you come kwa comments kutusiana and then shamelessly unaenda kuambia Mungu atupee amani?
Surely. Na wewe ndio you're not promoting hiyo amani.
Mbona matendo yako yasiendane? Ha? Like maneno yako yaendane na matendo.
Na matendo.
Hawezi kuwa kule kwenye mitandao ya kijamii unakwenda kuweka matusi huko ukiwa umejificha, alafu wakati ambapo maombi yanaitishwa kuombea nchi, uwe ya kwamba uko on the front line.
Wewe ndio unataka.
How? How?
Na hata vile tunaongea huku nje matters a lot.
So, unaona? It matters a lot.
When you talk with other people, what are you saying?
Huh?
Unawaambia nini? Kama wewe ndio inciter number one, it means that you hata haufurahishi Mungu.
Exactly. Huh? Huh? Na, and you see, lazima tufike na mahali, kwa sababu pia adui anaweza akataka mpaka kanisa lichafuliwe na siasa.
You're supposed to be a loyal Kenyan.
Upate ya kwamba watu wako katika kanisa moja lakini wametengana kwa misingi ya kikabila.
Yes.
Watu wako katika kanisa moja lakini eti kwa sababu umejua Rachel anatoka kabila fulani na mimi natoka kabila lingine, hata siwezi kusalimia Bwana asifiwe. Lazima kanisa liwe makini sana kuhakikisha kwamba halichafuliwi na siasa kabisa, kwa sababu kanisa tunafaa kuomba mapenzi ya Mungu katika taifa la Kenya yaweze kutimizwa.
Yes. Yes. Yeah.
Lakini ikiwa sisi ambao tuko ndani ya nyumba ya Mungu ndio usiku tunajificha ficha Kwa Twitter na wapi, kwenda kuongea maneno machafu huko, kwenda kuwatusi wengine, kwenda kuchochea moto. Eh? Hata Mungu akituangalia anashangaa kwa sababu anaona ya kwamba tunasema hivi, lakini matendo ni lazima kanisa liwe kanisa.
Yeah. Kama unaombea nchi, ombea nchi.
Eh? Unaona, if you are praying for the nation, kama wewe ni intercessor, usikuwe intercessor ambaye una rangi mara nne.
Be an intercessor.
Wewe ni intercessor Sunday, eh? Monday, you are a totally different person.
Monday uko kwa politics, ukiongea vitu zingine we can't even talk about here.
You know, Rachel, sometimes you go to social media na unaangalia na unaona, ah, jamani, is a high time tusikubali kuchafuliwa, tusikubali, kwa sababu unajua the enemy anaweza akataka wakati ambapo kanisa limegawika, kwa sababu anajua divide and rule.
Divide And rule ndo anatumia.
And even men of God, like lazima tuhakikisha kwamba as we pray for the will of God ifanyike katika hii nchi, we mean it from deep Within our hearts.
And we are a part of it.
Eh? Tusikubali ya kwamba wewe you are advancing a particular agenda because you feel you come from a certain tribe.
Which is so wrong.
Because for the will of God to prevail, lazima kabisa kabisa na sisi tuwe tumejipeana vizuri kwa uhakika, without any hypocrisy.
So wrong.
Because ukiangalia hata kazi ambayo imefanyika katika nchi hii ya kuombea hii nchi, a lot of finances have been used.
Eh, ni kubwa sana. Time.
Men and women wanakosa kulala seeking the Lord. Watu wameenda katika milimani,
Praying. Ah.
watu wamejinyima kula na kunywa, alafu kuwe wewe miongoni mwa hawa ndio bado uko.
Alafu uko hapo ukibomoa.
Kuna watu mpaka unapata wamefungua accounts na majina mengine.
Imagine.
Mi naweza kosa kukujua ni wewe unafanya hiyo tabia, But Mungu anaona.
Lakini Mungu Our hearts must be right with God.
Now,
If we are going to pray na Mungu atujibu, our hearts must be right. Vitu zenye unafanya huko chini chini, hata kama hatujui, God anaona.
Mungu anaona.
Na hakuna haja tukue tunaomba, people are using a lot of time, energy, resources, alafu uko hapo maombi yote yenye tunaomba ni kama unaenda ukibomoa polepole with the things that you're doing.
Eh? Let us not defile ourselves. Eh?
Acha tuungane.
By the end of the day, we may not agree kwa kila kitu. Hata mimi na wewe tunaweza kosa kukubaliana kila kitu because you got your opinion, I got mine.
You got your opinion.
Lakini kuna level siwezi enda in trying to make you agree with my opinion. Siwezi nikafika mahali kuanza kukuita majina na kusema wewe unakaa ni kama, kuna level siwezi nikafika because sasa nikienda hiyo level, even if I am right,
Kuongea vibaya. Yes. Sasa you're bringing it in the wrong way.
nitakuprovoke. Okay? And you'll not even listen to me. Na wewe sasa utaanza kuact in such a way ya kunionyesha kwamba I also have a right.
Hata mimi I'm right. What are you saying?
So Rachel, tukifika hapo what will happen?
Vurugu.
Tukifika hapo what will happen?
And we are praying ati Mungu atusaidie, asikie maombi yetu.
You know? So even if I feel you're wrong, there is how I should correct you. Rachel, mi nafikiri hii na hii na hii needs to be, na sijui mbona naenda hiyo direction sana, but please let's just be responsible citizens. Period.